Maandalizi ya uchaguzi mdogo eneo bunge la Kabuchai yamekamilika huku tume ya uchaguzi nchini IEBC ikisema iko tayari kuandaa uchaguzi huo. Tume ya IEBC imehamisha kituo cha kujumuisha kura kutoka shule ya upili ya wavulana ya Nalondo hadi taasisi ya mafunzo ya ukulima ya Mabanga kufuatia marufuku ya wizara ya elimu kwa wageni shuleni kama moja ya hatua za kuzuia msambao wa korona. Kabuchai ina wapiga kura 57,640 na vituo 224 vya kupiga kura.
We are only left with the actual balloting and the final tallying and declaration of results. All other preliminary processes preceding the voting are concluded.
Tufungue tuone, tukishaona hiyo moja.
Wakati wa huo, tume ya IEBC imeziandikia kampuni za maua katika eneo la Naivasha kuwaruhusu wafanyikazi wao kwenda kupiga kura katika wadi ya Hellsgate. Kulingana na afisa msimamizi wa uchaguzi katika sehemu hiyo, David Mbui, wamepokea vifaa vyote vinavyohitajika kuandaa uchaguzi katika wadi hiyo ambayo ina wapiga kura zaidi ya 24,000 na vituo 41 vya kupigia kura.
All the materials are here, including the ballot papers. We have arranged them, so we're just waiting for the POs in the afternoon to come and pick the materials.
Naomba Mungu sana. Unajua mtu huwa anajiombea, naomba Mungu sana ushindi tu na najitakia ushindi. Na kama sitapata, mimi nitakubali tu.
Katika wadi ya Kiamokama katika kaunti ya Kisii, maandalizi yamekamilika huku tume ya uchaguzi ikisema iko tayari kwa uchaguzi huo mdogo wa hapo kesho.
We have also managed to make arrangements with the relevant polling stations. They'll be covered in terms of water. So we'll have sufficient water availed in all the polling stations. So voters will have to sanitize, they'll have to wash their hands before they proceed.
Habari zaidi zinasema tume ya uchaguzi nchini imesema chaguzi ndogo za seneta wa Garissa, maeneo bunge ya Bonchari na Juja na wadi ya Rurii katika kaunti ya Nyandarua utaandaliwa tarehe 18 mwezi Mei mwaka huu. Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.